UtabiriWaNyota yako leo Jumatatu tarehe 25 wa mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe subscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku ya leo inaleta msisimko na nguvu ya kuanza miradi mipya. Ujasiri wako utavutia watu wanaokuzunguka. Katika kazi siku hii ya leo, una nafasi nzuri ya kuwasilisha wazo jipya litakalokubaliwa kwa urahisi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi wanapata nafasi ya kuongeza uhusiano wao kwa mazungumzo ya dhati. Walioko peke yao watavutia mtu kwa tabasamu na ujasiri wao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha unadhibiti matumizi, kwani hamu ya kununua vitu visivyopangwa inaweza kujitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ili kupunguza msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mdarasini, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu na uvumilivu wako leo vitakusaidia kushinda changamoto kazini na nyumbani. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikisha majukumu yanayohitaji umakini na nidhamu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watafurahia muda wa faraha na mazungumzo matamu. Walioko peke yao watavutia mtu kwa ustaarabu wao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa ya kuwekeza kwa muda mrefu inaweza kujitokeza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako ni nzuri, lakini usisahau kunywa maji ya kutosha. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni sandalwood, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 na dakika 15 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Punda na nyota ya Samaki. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya mawasiliano bora na mafunzo mapya. Utapokea habari njema kutoka mbali. Katika kazi siku hii ya leo, mazungumzo yako yatavutia watu muhimu. Tumia nafasi hiyo kuongeza mtandao wako wa kazi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watajihisi kuwa karibu zaidi kupitia ujumbe au simu. Walioko peke yao watakutana na mtu mwenye akili na uchangamfu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bajeti itahitaji mpangilio mpya kutokana na matumizi yasiyotarajiwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vizito jioni hii ya leo. Rangi ya bahati ni njano, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni minti, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 na dakika 45 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani na nyota ya Nge. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utakuwa na hisia kali leo, jambo litakalokusaidia kuelewa watu kwa undani zaidi. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako wa kimya utahisiwa na kuthaminiwa na wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, hii ni siku nzuri ya kuimarisha uhusiano kwa vitendo vidogo vidogo vya upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, onyesha umakini katika makubaliano ya kifedha, epuka kulipa au kupokea bila uthibitisho. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala mapema ili kurejesha nguvu zako.
Rangi ya bahati ni fedha. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni vetiva. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 na dakika 20 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuonyesha uwezo wako na kuchukua nafasi ya kuongoza. Katika kazi siku hii ya leo, fursa za kuonyesha vipaji zitajitokeza. Hakikisha unazikamatia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako atajivunia kuwa na wewe leo. Walioko peke yao watavutia mtu kupitia mtindo wao wa kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mapato ya ziada yanaweza kuja kutokana na juhudi zako za ubunifu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya viungo yatakusaidia kuondosha uchovu. Rangi ya bahati ni dhahabu. Nambari ya bahati ni 1. Mafusho ni manemane. Manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 na dakika 10 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Umakini wako leo utakuwezesha kutatua changamoto kwa haraka na kwa njia bora. Katika kazi siku hii ya leo, leo ni siku nzuri ya kupanga bajeti na miradi ya muda mrefu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watahisi salama na kukuamini zaidi. Walioko peke yao watakutana na mtu mwenye mipango thabiti. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia mikataba kwa umakini kabla ya kusaini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula lishe yenye mboga mboga na matunda. Rangi ya bahati ni zambarau. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni chamomile. Manukato ni lemon grass. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 na dakika 40 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuleta uwiano kati ya kazi na maisha binafsi. Katika kazi siku hii ya leo, mazungumzo ya kikazi yatakuwa na mafanikio. Chukua nafasi hiyo kujenga mahusiano mazuri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo na uelewa vitakuwa juu leo. Walioko peke yao wataanza kuvutiwa na mtu wanayemfahamu kwa muda. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mipango ya kifedha itakuwa thabiti ikiwa utadumisha nidhamu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya kupumua kwa utulivu wa akili. Rangi ya bahati ni bluu ang'avu. Nambari ya bahati ni 7. Mafusho ni rosemary. Manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 na dakika 25 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utakuwa na msisimko wa kufanikisha mambo unayoyapanga kwa siri. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa katika miradi ya kibinafsi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wa kihisia utaongezeka kwa wapenzi. Walioko peke yao watapata mtu mwenye nguvu ya kuvutia. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usikubali kushiriki katika mipango isiyo ya wazi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka msongo wa mawazo kwa kutafuta muda wa kupumzika. Rangi ya bahati ni nyeusi. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni passion. Manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 35 jioni. Je, ushirikiane na nani?
Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu zako za utafutaji maarifa zitakupeleka sehemu mpya leo. Katika kazi siku hii ya leo, utapata wazo jipya linaloweza kukupeleka mbele. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi atahisi msisimko wa safari au mipango mipya. Walioko peke yao wanaweza kukutana na mtu safarini au kwenye mitandao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, wekeza muda wako katika kujifunza mbinu mpya za kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi ya nje ili kuongeza nguvu. Rangi ya bahati ni bluu bahari. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho ni frankincense. Manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:05 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mapacha na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kufanya maamuzi ya kimaendeleo na kudumisha malengo yako ya muda mrefu. Katika kazi siku hii ya leo, uthabiti wako utavutia wakubwa kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mpenzi wako atathamini jitihada zako za kuimarisha mahusiano. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usisite kuweka akiba leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha baada ya kazi ngumu. Rangi ya bahati ni kahawia. Nambari ya bahati ni 10. Mafusho ni sage. Manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:50 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Ng'ombe na nyota ya Samaki. Tukiangazia nyota ya Ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi hamasa ya kusaidia wengine na kushirikiana mawazo. Katika kazi siku hii ya leo, kazi ya timu itakuwa na mafanikio leo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapenzi watakuwa na mazungumzo yenye kuimarisha uhusiano wao. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia matumizi yako yasiyokuwa ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kula chakula chenye virutubisho zaidi leo. Rangi ya bahati ni turquoise. Nambari ya bahati ni 11. Mafusho ni eucalyptus. Manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mapacha na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utakuwa na hisia kali na ubunifu wa kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa katika kazi za sanaa na ubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukarimu wako utavutia mpenzi au mtu mpya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, weka akiba badala ya kutumia kiholela. Upande wa kiafya siku hii ya leo, meditation itakusaidia kuimarisha utulivu wa ndani. Rangi ya bahati ni pinki. Nambari ya bahati ni 12. Mafusho ni sandalwood na lavenda. Manukato ni rose water. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:15 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa na nyota ya Nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumatatu tarehe 25 wa mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.